Lia naikala nalia hivi, nasinzia, ndasinzia na furahi, nafurahi sana.
Eske tunaweza sema group TikTok?
Asante. Group TikTok.
Group TikTok.
Group TikTok.
Group TikTok.
Group TikTok.
Asante sana.
Asante, Mungu awabariki.
Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, kama unavyoniona ni kwa mara nyingine tena, mimi ni Raja Le Prince na upande wa pili wa kamera amesimama mtu mkubwa kabisa, mtu asiyeonekana huyo. Unataka kumjua jina lake? Subiri utamjua baadaye. Naam, tupo hapa ni kwenye sit tena, tupo kama vile nilivyokuambia kwamba tutakuwa tena hapa siku nyingine. Hatimaye tumekuja hapa na group TikTok. Na nataka nikufahamishe pia kwamba msaada huu umetoka kupitia platform ya Da Nono. Dada machachari huyo ni platform yake ya TikTok ambayo pia wamechangiza wadada wa mama wa kaka ambao wanaishi huko ughaibuni. Hao ni watu ambao wana moyo mzuri sana wa kutaka kusaidia. Hivyo nitakuomba kabisa uweze kufuatilia hiki ambacho kinatuendelea mbele ya macho yako. Watu kama nao kwa kweli wanastahili kupata pongezi nono kabisa. Acha kwanza nianze na kumpongeza Da Nono, kwa kweli wewe ni dada shupavu kabisa. Ah, wazimba wamezaa. Na niweze pia kumshukuru Mère ya Bajene ambaye anafanya vitu kuwa konki kabisa, na wadada wote wa group TikTok ambao wamefanikisha hili, pamoja na wale wakaka wa baba ambao ni mashuhuri wamesimama na hawa watu pia. Mungu azidi kuwabariki ninyi, mnastahili kupewa maua yenu mngali hai bana. Hapa tumekuja kuwashindikiza AC Company Faith in Tomorrow Incorporated kwa ajili ya kuja kutoa msaada kwa wahanga wa mafuriko yaliyotokea kutokana na ongezeko la maji ya ziwa Nyangara pamoja na ziwa Tanganyika. Hivyo nitakuomba uweze kushuhudia tukio mwanzo hadi mwisho. Kama unavyowaona tayari nipo nao hapa, wengi kabisa wamekuja ili kwamba waweze kufaidi msaada huu. Kumbuka katika msaada huu tumeweza pia kuleta vitenge, tumeleta hema, tumeleta chumvi pamoja na sabuni ili kwamba wale wahanga waweze kujisaidia na hivyo. Kwa hiyo nitakuomba uweze kushuhudia tukio hili kuanza mwanzo hadi mwisho. Lakini kabla ya kwenda mbali, acha kwanza nipate muda kwanza wa kuweza kuongea na mkurugenzi ambaye amesimamia tukio lote nzima hili. Kumbuka hii ni AC Company TV, chaguo la wengi, ambacho ni kitengo maalum kutoka kwa shirika la AC Company Faith in Tomorrow Incorporated.
Hello mabibi na mabwana,
Mama funika pazia,
hapa ni General Snake G, kama wewe shabiki wangu, kwa kuwa mimi siku zote nafuatilia AC Company TV kwa muda wote kabisa. Mambo ni mazuri. AC Company TV, chaguo la watu wengi.
wa mjini jihadhari, hiyo njia wengi wana.
Kama nilivyokuambia kwamba tutakuwa hapa, nipo naye mkurugenzi ambaye nilikwambia tutakwenda kuongea naye mawili matatu ili kwamba tuweze kujua ni kitu gani ambacho kipo hapa. Mama Group TikTok Mère ya Bajene, habari yako?
Asante sana, nashukuru.
Naona umependeza sana.
Asante sana kaka yangu.
Na siku ya leo tupo hapa ni kwenye site kwa ajili ya kuweza kutoa msaada kwa wale wahanga waliopoteza makazi yao kutokana na ongezeko la maji ya ziwa Nyangara pamoja na ziwa Tanganyika. Wewe ni nani? Jitambulishe kwa majina.
Mimi ni mwakilishi wa Mère ya Bajene na groupe ya bamama ibiko Bula, bamama TikTok. Mimi ni representante tu abo, nimetumwa.
Bulaya?
Ndio.
Kwa jina anaitwa nani?
Mimi ni mama Ani Sifa.
Wow. Tupo hapa tumekuja kutoa msaada kwa hawa wahanga. Kwa sababu gani tutoe msaada kwao?
Basi kwa mbali tulisikia kwamba wamepata shida ya maji. Sisi tunasaidia watu wengine Goma, Kalemi, Bukavu, Walungu, Kale, Mudaka, Katana na ba déplacés de guerre ya Goma na Kavumu, territoire ya Kabare. Tunafanya msaada hivi kwa watu wenye mateso mbalimbali.
Na hapa tumeleta nini na nini haswa?
Basi hatukuja bure. Hapa tulikuja na vitenge, tulikuja na hema, chumvi na sabuni ya kuwasaidia ndugu zetu.
Unahisi watu walioko nje ya nchi, mama Mère ya Bajene ambaye yupo huko Umarekani akiweza kuona hili, unahisi kwamba atafurahi kweli?
Atafurahi sana na wengine watafurahi pia. Hao unaona wako hapa kwenye kaliko hapa, hao ni kikundi moja, alafu ni Mère ya Bajene amesimamia. Yeye ni mtu anafanya ile activité Bulaya ya kusema kama bafanye collection fulani fulani kusudi kusaidia bandugu yetu kwa Afrika.
Kwa sasa tupo hapa, wanatufuata online, wapo live kabisa na sisi hapa. Hebu ambia Mère ya Bajene kama tupo wapi hapa.
Mama Mère ya Bajene, hapa tuko deja Uvira, tuko Kavimvira, tuko Kiromoni kuba sinistre yetu benye banalala kumahema ya mbaya, banateswa magumu mbalimbali.
Kiromoni.
Hapo ulinituma mama, nilifikisha habari na hivi tunataka anza activité yetu. Asante.
Asante sana. Kama umetoka kumsikia mama anasema, Mama Anisifa anasema kwamba mambo ni mazuri kabisa. Hii ni group TikTok Mère ya Bajene. Tupo hapa ni katika siste ya Kiromoni ambapo tupo hapa kwa ajili ya kuweza kutoa msaada. Hivyo basi nitakuomba uweze kushuhudia matukio yote kuanza mwanzo hadi mwisho. Kumbuka kwamba AC Company Faith in Tomorrow Incorporated tumekuja kwa ajili tu ya kuweza kuwashindikiza, kwa maana sisi ni wenyeji hapa bwana. Ndio maana tumekuja nao, kwa maana mgeni haoni mbala mwezi. Karibu tuende pamoja.
Mera bajene mama, Mungu akulinde. Mera bajene mama, Mungu akulinde. Mera bajene mama, Mungu akulinde. Umetuletea mahema, Mungu akulinde. Umetuletea mahema, Mungu akulinde. Umetuletea sabuni, Mungu akulinde. Umetuletea sabuni, Mungu akulinde.
Asante sana. Nafikiri tumesikia nyimbo yote pekee imejieleza. Sasa kama tumekuja hapa ni kama vile tunavyofanyaga. Vile tunavyofanyaga. Sasa tusikilizane. Tusikilizane. Group ya TikTok Mère ya Bajene tumeamua kuja hapa kwa ajili ya kuja kutoa msaada kwa wahanga wa mafuriko. Sio kwamba tumekuja kutoa msaada kwa watu ambao wanajitosheleza. Hakuna mwenye anakuwa anatosheka mu maisha. Nami mwe mko naona hapa niko na mahitaji. Na mama hapa iko na mahitaji. Na mama hapa iko na mahitaji. Lakini ile kidogo yenye tuko nayo mtupokee kwa hiyo. Sasa sitaongea sana mi peke, lakini nampatia mama Ani aweze kueleza machache kidogo tu. Sasa nitahitaji kimya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amusikia? Hapana mera bajena asifiwe. Hapana mera bajena asifiwe. Nasema kama Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu ni mkubwa, anatupatanisha na mwe kwa saa hizi. Sofi muda iko tu mfupi. Wakati naona kwa na circumstances zake kama mnaelewa, tulichelewa mtatusamee. Tulikuwa najipanga polepole, mtatusamee. Hivi tunakuya, siko mi peke, mnaona niko na kikundi kabambi sana. Bandugu yetu, bakakangu, ba hapa bote tuko ekipe mnene mnaona pale. Mnasikia. Hapa tunakuya juu ya msaada, tuliandika jana batu. Banasemaka hivi, mbele ya Mungu ni kimya na adabu, na mbele ya kazi ni kimya na adabu. Hapa tunaenda mwenye hakuandika, hakuna miali. Na ukipata bashe unashukuru. Unaweza pata bashe, mwingine anapata nguo, utaelewa. Unaweza pata sabuni, mwingine anapata chumvi, utaelewa. Bora tu tufe nini, mupokee ile kidogo mtakuwa naombea mobale ba mama yetu mera ba jeune na kikundi na iko nena kikundi yenye na iko nyuma yake. Bale watu biko Bulaya. Unaweza kuwa Bulaya na hautakuwa na moyo wa mapendo. Anasema Mungu alinibariki kidogo, nikule kidogo na nikule na bandu yangu. Hatukuishia hapa wala tukuanzia hapa. Tushatembea sana Mkongo na tungali tutaendelelea, niko na imani. Tulikuwa Goma kuba déplacés de guerre, tulifanya yenye Mungu alitupatia. Tulikuwa Kavumu, wanajua Bukavu, tulifanya yenye tuliweza. Tulikuwa Kale kule kwenye batu nao walizamaka na maji, Tunahusika zaidi wajane, mayatima na wale ba benye sio kujiweza na batoto ya bwaki. Bote tunasaidiaka. Msaada wetu haina ubaguzi, asa tukujue ndio tukuandike, hapana. Naweza mimi sijue mtu kunye bote hapa. Niko na bandugu yangu hapa, mimi sikuandika hata umoja. Muliona na wazi. Mbo alafu tunataka fanya kazi. Tunataka anza kazi yetu, lakini mkuwe na utaratibu na uvumilivu. Mtu tena sinifuata niambie vya masikio, vya masikio viliwaka Yesu. Tulivimaliza jana. Hapa tunaanza tumika sasa kwa amani. Tutumike polepole, kama bakukufika hako mama, usifanye ambutiaje. Tunashukuru Mungu. Mkuwa naombea kama mnafula kale kasabuni, unaambia Mungu asante mera bajene. Hivi tutumiaka kasavo na ile equipe ya TikTok, ni groupe TikTok mera bajene. Hivi tutumia ile savon, tunafula Mungu umubariki, kesho tena atukumbuke.
Tayari huu mzigo ambao mmeweza kuutuma ndio umefika tayari kama mnavyoweza kushuhudia mbele ya macho yenu. Mambo ni mazuri kabisa. Niweze kutoa pongezi kwa wote ambao wamejumuika katika kufanikisha hili. Niwakumbushe kwamba mzigo ambao umeutuma tayari umekwisha kufika, ni pamoja na mzigo wa hema, sabuni, vitenge pamoja na chumvi. Vitu kwa wingi kabisa vimeweza kufika sehemu husika. Kama mnavyoweza kushuhudia, vitu vinaendelea kushushwa kutoka kwenye gari hiyo ndogo kabisa. Lakini niweze pia kutoa pongezi kwa watu wote ambao wamehusika katika hili. Papa Aganze Matias, kwa kweli umefanya kazi kubwa, pamoja na Mama Mary Abajene na wote ambao wamejumuika katika hili. Kumbuka pia ni platform ya TikTok ya Da Nono ambayo imeweza kufanya mchakato huu wa kuweza kufikisha msaada huu huko mliko Marekani, Canada, Australia na nchi nyingine zote za huko ughaibuni. Kwa kweli Mungu azidi kuwabariki, Mungu awape maisha marefu. Nami pia nawapa maua yenu jamani, mmeupiga mwingi katika hili, Mmeupiga mwingi kabisa. Na huyu ambaye tunamuona hapa mbele yetu ni mtu wa kwanza ambaye tumeamua kabisa kuanza naye kufaidi msaada huu, naye ni mlemavu kama mnaweza kushuhudia. Kwa kweli hali ya maisha sio nzuri, lakini tumeamua kuanza naye ili kwamba tuweze kuonesha ni kiasi gani watu wanaishi katika hali tete na hali ambayo ni dhaifu sana kama mnavyoweza kushuhudia. Mama, ujambo?
Jambo sana.
Jitambulishe kwa majina.
Mie Nakasi Georgette Kanywenge.
Baba, jitambulishe kwa majina.
Mimi naitwa kwa jina la Nampongo Tulina Bitu Debekie.
Wow, tupo hapa, mmeweza kupata vitu vingi kabisa. Sijui Mama Georgine unasema nini?
Mie nashukuru sana kwa kuona mie nilikuwa sikuwa najua kama na mie mimi naweza kukumbukwa. Nashukuru sana kwa hii ukumbusho Mungu alikubali kuwaongoza, mtukumbuke, mkumbuke wanyonge wenyewe wajiweze, wenyewe walishambuliwa na mai. Tunashukuru kwa msaada yenyewe mlikubali kutuletea huyu mama mwenye alibatuma kama mama kama baba. Mungu aendelee kumuongoza kwa maisha yake na aendelee kufungua milango mahali kwenye iko anatafutia. Kwenye kote iko anapita, Mungu aendelee kumbariki na aendelee kututetea, aendelee kutukumbuka na wale wengine na yeye iko anaendelea batukumbuke.
Na umepewa nini na nini?
Napewa nguo, napewa basha, napewa chumvi, sabuni, nguo.
Unafurahi lakini kweli mama? Unafurahi?
Nafurahi sana, nafurahi sana na Mungu awaendeleshe, muendelee kupata msaada. Mungu afungue milango ya baraka. Muendelee kupata msaada na Mungu awatie nguvu.
Mzee, unajisikiaje kupata msaada leo?
Mtangazaji, mimi nasikia tena, nasikia raha sana kabisa mtangazaji. Jua hiyo peke ilikuwa inanipiga mubashe nilikuwa nayo ilikuwa ishachanika. Lakini sasa nashukuru sana kuona huyu mzamini amefika siku ya leo, na Mungu aendelee kumuongezea na tena tusaulike. Juu naona kama hii mai haitarudia leo. Hii mai haitarudia leo wala kesho. Apre miaka kama mbili ndio tuiwe kama itarudia. Kama haiko Mungu yeye peke mai haitarudia.
Group TikTok wametoa msaada huu. Unawaambia nini?
Nawaambia kabisa tena ingine si ukaribu. Juu hata sema waende hapana. Juu mai haitarudia, ingine baendelee tu na kurudia. Juu tunashukuru sana tena sana, na Mungu awabariki, na kama ule mwenye alipata Mungu aendelee kumuongezea maradufu kabisa, aendelee kutukumbuka mtangazaji.
Kumbuka kuweza kupewa kitu ni kwamba uweze kupana ni shida na ni vigumu pia. Kupewa kitu ni kwamba ufikishe sio rahisi, lakini Mama Ani ameweza kufikisha hiyo. Unamwambia nini Mama Ani ambaye tupo naye?
Mama Ani namuona kama iko na roho ya mzuri kabisa. Angekuwa mwingine anampatia ile msaada anapita anasema ah, wale hawanijui, acha nijiwekee yangu mfuko. Lakini namwambia ile roho awe nayo kabisa, na Mungu aendelee kumulinda kabisa mpaka mtangazaji.
Habari yako?
Mzuri baba.
Jitambulishe kwa majina.
Naitwa kwa Jane Bitema.
Na mimi nashukuru sana kwa msaada tumeletewa. Mungu amjalie, amwongezee baraka na asitusahau. Sasa bamwa tuko vilema, asitusahau au anatukumbuka mama yetu.
Na umepata nini na nini?
Nimepata yola ya nguo na hema na sabuni na chumvi.
Kwa hali hii, kwa kweli nyumbani una familia ambao wanakutegemea?
Mbo kwa leo familia yenyewe inanitegemea sio zaidi. Iko saa vile wanaanza nichoka juu nishaugua siku mingi.
Na katika kuchoka kwako wewe umeamua kufanya nini kwa ajili yao?
Hakuna gisi nitafanya, ni labda mwe mnionee gisi mtaweza nifanyia na mimi msaada, labda kungambo ya kutunziwa vya vile.
Unaishi na nani nyumbani?
Naishi na ufie wangu hapa.
Anakuhudumia vizuri?
Yana nisaidiaga.
Asante sana. Mama Mary Abajene yuko hapo na ameweza kujumuika pamoja na ndugu zake kuweza kutoa msaada huu. Unamwambia nini Mama Mary Abajene?
Namwambia mama Mungu amjalie aendelee kuwa na moyo wa kutupenda zaidi. Sasa babilema mwe mnatukumbuka ba mama. Ndio nashukuru sana.
Asante sana.
Ndio Mungu awajalie.
Wamama, natumaini mmeweza kupata msaada, si ndio? Mkiwa pamoja na baba hapa. Je, mmefurahi kweli? Lakini mbona hamjachangamka, hamjacheka hata kidogo? Hebu baba ataongea kwa niaba yenu ninyi wote. Au mnasema mama ndo aongee? Baba aongee au mama aongee? Baba aongee kwa sababu ndo kichwa. Baba, ujambo.
Jambo.
Utaongea kwa niaba ya wamama wote ambao wapo hapa na wameweza kupata msaada. Mnajisikiaje ninyi kama ninyi?
Kivyangu kwanza, kwa niaba mimi naitwa kwa majina Maniema Lubisha Sudiremi. Tunashukuru kwanza, ilikuwa kwanza ni jo assistance ya kwanza ya urgence yenye tunapata mwa sita. Tandike vingine walikuwa wanatangulia kwanza machakula, vitu vingine sasa vile ile kupana makaleso, mabido. Me kitu ya kwanza walikuwa wanasaulika ilikuwa hii mabashi. Juu hawezi kula ile chakula hawezi vala ile masouvettement na vingine kama hauna nafasi ya kulala. Ile njoo ingine maoni ilikuwa nasaulika. Njoo kwa maana kivyangu naona saa vile kwa niaba ya hii nani hii site yenye kwa hapa, tunashukuru kuona kwa gisi muliona batu biko mu urgence juu ya mabashe, na isiwe tu hii, kama kungalikuwa gisi hata latrine ilikuwa mzuri. Latrine maana ile matoilette nao iko ya lazima sana, ndio tunaita urgence, kitu maana ile ya shida ya zaidi ni ile fasi ya kulalia, choo na maji. Nizani.
Asante sana wamama, anasema kweli? Kwa hiyo tunafurahi. Asante sana. Mama, unaweza ukasema nini?
Yes.
Oh, mama ameshindwa kusema kwa sababu ya furaha. Mama, hebu ongea neno moja.
Tunashukuru, Mungu awalipe.
Asante sana. Mama, nawe sema.
Ndio, na sisi tunasema tunashukuru sana, ila hiyo ni isikomee hapa, hapana, ikuje kuko wengine wenye hawakuelewemika kupata hii msaada, awatafutie tena zingine. Mungu ambariki, bengine wenye hawakupata nao wakuje wapate.
Eske tunaweza sema group TikTok?
Asante. Group TikTok.
Group TikTok.
Group TikTok.
Group TikTok.
Group TikTok.
Asante sana.
Asante, Mungu awabariki.
Oh, kundi basi mswahili kundi.
Mama ameweza kupata kitenge kabisa, kama unavyoona mambo ni mazuri kabisa. Mama, una lipi la kuongea kwa sababu ya hili?
Nashukuru sana, Mungu awabariki groupe TikTok. Mungu awabariki, awazidishie na awaongezee. Banatuvika na banatupatia mahema, tunashukuru na sabuni.
Naona aka kanguo katakupendeza kabisa.
Okay.
Lakini si ungeimba kwanza ufurahi.
Yeah, tunashukuru Mungu sana, Mungu akubariki groupe TikTok.
Mimi natamani ningekuona hata unacheza kidogo.
Okay, tunacheza. Amen, amen, amen.
Asante sana.
Kikwembe hapa mimi nicheze.
Umetuletea Mungu akulinde.
Mungu akulinde, unatuletea mangu Mungu.
Umetuletea mahema akulinde.
Mamani, Mungu akubariki sana, akupatie nguvu na kuongezee miaka ya kuishi. Amena.
Asante sana.
Nilikuwa nalia, naikala nalia. Hivi ndasinzia. Ndasinzia na furahi. Nafurahi sana.
Umepata nini mama?
Ndasinzia mawe.
Mama, umepata nini?
Nipata hema, nipata nguo, nipata sabuni na chumvi. Ndasinzia mzuri leo kama vile nanyeshewa. Tunafurahi sana baba.
Asante sana.
Yo. Mko mnafanya hivi, mko mnapatia wale wenye wanahangaika.
Na kwambia ukumbuke kwamba hakuna watoto bila baba na hakuna mama bila baba. Na nipo naye hapa baba wa taifa, baba wa jiji. Niweze kuongea naye mawili matatu. Mzee, hujambo?
Jambo sana baba.
Jitambulishe kwa majina.
Mimi najitambulisha kwa jina la Filipo Songa, na tena mimi ndio shefu wa hii site ya hapa Kilomoni 1, site Mangozi, c'est pas Kilomoni 1, Avenue de la Plage.
Asante sana. Siku ya leo tumekuwa katika eneo lako ili kwamba tuweze kutoa msaada kama ulivyoweza kuona, na tayari natumaini wewe pia umeweza kunufaika katika hiyo. Umejisikiaje siku ya leo kuwa katika site yako mambo kama na haya?
Ndio mimi nashukuru sana kabisa kwa kuwa ni Mungu ndiye alipenda kama mnaweza tufike huko. Hii bahati ni Mungu aliandaa. Kuna wengine wengi walikosa hii bahati, na ninawatakia Mungu azidi kuwabariki zaidi, mzidi kuendelea na mzidi kupata mafanikio na mzidi kutukumbuka hata ingine siku.
Natumaini hata na wewe pia umeweza kupata kitu kidogo. Umepata nini na nini?
Ndio mimi nimepata sabuni mbili na bashe mbili, yangu moya, ya Chef Daveni moya.
Asante sana. Na kuna wamama ambao wapo maeneo mbalimbali ambao wameunda group TikTok ya Mere ya Bajene, unawaambia nini? Najua wao ndio wameweza kutoa msaada kama na huu. Unawaambia nini?
Ndio mimi nashukuru ba mere TikTok na mere Jene, mere wa Bajene, Mungu azidi kuwabariki na wazidi kuwa na hiyo moyo wa fadhili kukumbuka wale wenyewe wanaathirika.
Mere ya Bajene.
Hiyo na nikashukuru zaidi kwamba hakuna ubaguzi ulikuwa, wenyewe walipita mtere wanaona na dhamiri zikatumika, na Mungu azidi kuwabariki.
Na unajua kuna watu ambao waga wanapewa mzigo na hawatofikisha, lakini Mama Ani Sifa ameweza kufikisha mzigo kama ulivyoweza kuona. Unamwambia nini Mama Ani?
Ndio mimi ninamwambia kwamba yeye mama mi abaki na hiyo moyo wa upendo, akipata ile kidogo aifikishie wale wenyewe wanaathirika. Na pia tunatafuta ndio baraka kutoka kwa Mungu, na Mungu anaangalia yule anatumika katika roho na kweli, na atazidi kumzidishia neema. Asante.
Asante sana mheshimiwa. Naam, na kupitia masemi ya mheshimiwa ndipo hapo tumekwenda kutamatisha kipindi hiki cha siku ya leo. Kumbuka kwamba hii ni AC Company TV, chaguo la wengi, ambacho ni kitengo maalum kutoka kwenye shirika la AC Company Faith in Tomorrow. Tulikuwa hapa ni group TikTok ambayo imeweza kuja kutoa msaada hapa na Mary ya Bajen, tupo naye Mama Ani ambaye tulikuwa naye hapa, ambaye ni mkurugenzi aliyesimamia kipindi chote hiki kuanza mwanzo hadi mwisho, na kuomba tukutane katika matukio mengine hapo baadaye. Alamsiki.